Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu yangu ambaye unanisikia katika klipu hii, leo hii nataka nitoe faida kubwa sana. Faida hii ni kubwa sana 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 kupita vile ambavyo unavyoamini kwamba ni sana. Ni faida ambayo kupitia hiki kisomo, yani chochote unachokihitaji katika dunia hii utakipata, chochote. Jambo lolote lililoshindikana katika dunia hii, ima hichi kisomo ukifanye wewe au ufanyiwe kisomo hiki. Ima ukifanye wewe mwenyewe au ufanyiwe kisomo hiki. Ni kisomo ambacho ni mujarabu, ni kisomo ambacho kinatoa majibu ya haraka kwa jambo lolote lile ambalo unataka kulikusudia. Leo kuna watu wana majambo mazito sana. Kuna watu ambao mpaka hivi leo wanasumbuliwa na maradhi mazito kweli kweli. Kuna watu mpaka hivi leo ndoa zao zimeingia mitihani mikubwa. Kuna watu wamedhulumiwa. Kuna watu wametengenezewa kesi, wana kesi za kusingiziwa. Mtu kamtengenezea mipango fulani aonekane yeye ni mbaya. Kuna mtu leo anaishi chini ya kudhulumika na mtu. Kuna mtu anadai pesa zake muda mrefu, anadai mamilioni ya pesa, amefilisika, kampuni imefilisika kwa sababu tu ya kutopewa pesa zake kwa watu. Yaani kuna watu wana mizigo ya matatizo na kuna watu wana maradhi, wana hasada, wana nini. Yaani matatizo yamekuwa ni wana uadui, uadui mpaka umefika hatua mpaka ndugu yake mtu ambaye aliyezaliwa naye tumbo moja akawa ni adui yake. Sasa huyo mtu inafika wakati mtu ameshakata tamaa na maisha, hajui kwamba kitu gani afanye, hajui ashike wapi, aache wapi. Sasa basi tufahamu kwamba ukiwa na matatizo kama hayo, alafu sasa ukakaa kimya ukasema nimemwachia Mwenyezi Mungu. Yaani unamwachia Mwenyezi Mungu, sijui na yeye Mwenyezi Mungu akikuachia itakuwaje? Wewe unamwachia Mwenyezi Mungu, una matatizo unasema basi haya matatizo nimeshahangaika sana, yameshashindikana, siwezi kufanya lolote. Fahamu kwamba umekata tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Uwe dini yoyote, uwe Muislamu au usiwe Muislamu, hautakiwi ukate tamaa katika maisha yako kutokana na matatizo unayokumbana nayo, kwa sababu hakuna kukusaidia wewe mwisho wa siku zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanadamu wangepewa mamlaka kama hayo, basi tungekuwa tunasimangana sana. Angetokea mtu angesema, kila siku mimi ninatoa hewa watu wanapumua, ngoja leo nisimamishe leo. Watu wangekufa wengi sana duniani. Lakini Mwenyezi Mungu anatupa hewa ya bure, tunapumua bure, tunavuta oxygen, maji, alhamdulillahi rabbil alamin, kwa rehema zake. Kwa hiyo hizo neema zake Mwenyezi Mungu, tukiwa na matatizo tunamkimbilia huyo huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu hayo matatizo pia inatakiwa tukimwomba Mwenyezi Mungu tuwe na subira. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, inna Allaha ma'as sabirin, kwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja na kusubiri. Ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bis-sabri was-sala, yani enyi ambao mlioamini, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tafuteni msaada kwa Mwenyezi Mungu kwa dua pamoja na subira, pamoja sta'inu bis-sabri was-sala, kwa uvumilivu pamoja na dua. Umeanza uvumilivu afu imekuja maombi. Yani kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukusudia kwamba tuwe ni watu ambao maombi yetu tunayoyafanya yaambatane pia na uvumilivu, na uvumilivu uwe ni mkubwa sana. Lakini sio mtu anaomba dua kesho anaanza kukufuru. Leo anaomba dua kesho anasema Mwenyezi Mungu mimi hajanisikia kwa yale ambayo nimemuomba. Hapo utakuwa unakufuru na utakuwa unaharibu dua zako. Sasa kuna faida kubwa sana ya kutumia kisomo hiki ambacho nataka niwaelekeze, kisomo ambacho ni kizito sana. Sehemu ambapo patakuwa hapaeleweki, basi utaweza kupiga simu na nikakuelewesha vizuri, kwa sababu isije ikatumika dua hii katika jambo ambalo sio zuri. Kuna watu wanaweza kaitumia dua hii vibaya, mwisho wa siku ikawa ni lawama kwa yule aliyetoa dua hii. Huu ni uradi wa khitma ya Qur'ani, yani kuisoma Qur'ani nzima, lakini kwa uradi wa kutumia jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na dua maalum. Hili jina ni miongoni mwa wale majina 99. Utalitumia hilo jina. Miongoni mwa wale majina 99 kuna jina ambalo linalotumika hapo katika somo hiko.
Sasa siku ya kwanza utasoma, au kama ni siku hiyo hiyo unaweza ukakimaliza kisomo hiko kwa siku moja. Utasoma Suratul An'ami mpaka aya utasoma Suratul Fatiha mpaka pale An'ami aya 103, ambapo aya hiyo inaishia na jina la Mwenyezi Mungu Latifu. Alafu utakuja kuanzia hapo mpaka Surati Yusuf aya 100. Alafu utakuja kuanzia hapo mpaka Suratul Hajj aya 63. Utakuja kuanzia hapo mpaka Suratul Ahzab aya 34, kisha Suratul Shuara aya 19, Suratul Luqman aya 16, Suratul Mulk aya ya 14. Sawa? Na pale utapofika kwenye hivyo vituo ambavyo tunavyovitaja, kuna dua ya kusoma hapo. Katika hiyo dua utaisoma dua hii. Utaisoma dua hii, na wakati unaisoma dua hii hakikisha kwamba unatia nia zako ulizokuwa nazo, kisha unaisoma dua hii. Dua hii ndugu yangu ambao unasikia klipu hii, yani hata kama una tatizo la aina gani, hata kama jambo lako limeshindikana kokote, hata kama jambo lako limekuwa ni zito kiasi gani, ukifika hapo ukatia manuizo yako na ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hayo maneno matakatifu, maneno ambayo yametumika na watu ambao walikuwa wanajua namna ya kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi utaona maajabu makubwa sana katika upande wa kile ambacho ulichokiomba, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, hiyo shida itaondoka kwa uwezo wake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kumbuka hivi vituo kwanza, kwamba utaanza Suratul Fatiha, unaingia Suratul Baqara, unaenda kukomeshea kwenye An'ami aya 103. Pale utakutana na jina la Mwenyezi Mungu, utakutana na aya ambayo ina jina la Mwenyezi Mungu Latifu. Sawa? Alafu ukifika hapo utapokuja kumaliza hiyo dua sasa, ukishamaliza hiyo dua utaendelea mpaka Suratu Yusuf aya 100. Utaendelea tena mpaka Suratul Hajj aya 63. Utaendelea mpaka Suratul Ahzab aya 34, Suratul Shuara aya 19, Suratul Luqman aya 16 na Suratul Mulku aya ya 14. Kwa hivyo katika hivyo vituo utasimama ambavyo tumevitaja vya hiyo aya, kisha utaleta jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambalo hilo ni hilo jina ambalo tumelitaja hapo ni Latifun, na dua ambayo nitakayo kuelekeza, ambayo hiyo dua inatakiwa uisome baada ya kutaja jina hilo katika idadi ambazo zinazotakiwa. Basi insha Allah Taala, kwa kufanya hivyo shida yako itatatuka na matatizo hayo yataondoka. Usisahau kusikiliza klipu ya pili ambayo ni mwendelezo wa hiyo, ili kukuelekeza zaidi na zaidi insha Allah Taala. Lakini kwa wale ambao waliopo mbali wanahitaji visomo kama hivi kuweza kufanyiwa kuondokana na matatizo kama hayo, mitafaruku ya kimaisha, dhuluma, matatizo katika upande wa ndoa na mengineyo katika changamoto za kimaisha, insha Allah Taala wanaweza wakapiga katika namba za simu. Hii namba nayokupa ni ya WhatsApp ambayo ni 0688 35 81 73, 0688 35 81 73. Na kama utakuwa mbali basi utaanza na alama kujumlisha kama kodi ya nchi +255 688 3581 73. Na wale waliopo katika nchi ya Kenya wao wanaweza wakapiga direct kwenye Safaricom 07400 99477, 07400 99477. Ni Maalim Darwesh au Sheikh Zuberi Kawela Saidi. Faida hii naomba uitangaze kwa watu wengi, mamilioni ya watu, watu wengi sana duniani waweze kupata faida ya haya ambayo tumeyazungumza, kwa sababu ni faida kubwa ambayo huenda ukawaokoa watu wengi sana duniani. Sambaza faida hii kwa watu zaidi ya 1000, zaidi ya mamilioni, zaidi ya malaki, watu wengi zaidi duniani, zaidi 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 ya idadi ambayo unafikiria, ili iwe ni sadaka, lakini iwe ni sababu pia ya kuweza kutatuka kutokana na matatizo. Inshallah taala utasikiliza clip ya pili ya maelekezo zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.